Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Tuko kwenye aya 109 kwenye sura ya 5, Suratul Maida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha siku ya mkutano mkuu, siku ya hukumu, mambo yatakavyojiri. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Mitume ndo wanakuwa kama mashahidi wa kesi zote za siku hiyo, wanawashuhudia umati zao ambazo wametumwa kuwafikishia ujumbe, kama Allah alivyosema, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Amwambie Mtume Muhammad, vipi siku ambayo kila umma tutauletea shahidi wao, tukakuleta na wewe uwe shahidi wa umati wako huu. Hiyo ndo siku anayozungumza, yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu, alafu awaulize, madha ujibtum. Anaulizwa kila mmoja mmoja, individual, nimekutuma kazi, hebu mrejesho wa kazi, umepokelewa vipi? Umejibiwa vipi? Umepata changamoto zipi? Ataelezea, atatoa ripoti yake ya kazi, na itaanza upambanuzi baina ya waja waliopatia na waliokosea. Kwa hiyo wataulizwa mitume kama alivyosema Allah pia kwenye sura ya 7 huko mbele tutafika inshallah, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Kuna siku huko mbele wale watu ambao nimewapelekea wajumbe wangu nitawahoji, na hao wajumbe wenyewe niliowatuma kwa watu nitawahoji, nitawauliza. Wala nasalanna alladhina ursila ilayhim, wallahi nitakuja kuwahoji watu ambao nimewapelekea mitume. Wala nasalanna almursalin, na hao mitume wenyewe niliowatuma nitawahoji, nitawauliza, walete taarifa kamili ya kazi. Kwenye Suratul Qasas aya ya 65 Allah anasema wa yauma yunadihim, siku atakapowasemesha watu makafiri. Yauma yunadihim, siku atakapowalingania, atakaposema nao waja wake. Fayaqulu, atawauliza hivi, madha ajabtumul mursalin, nyinyi nilikutumieni mitume wangu, mumewapokeaje? Mumewajibu nini? Panaulizwa masuala ambayo jawabu zipo, na mwenye kuulizwa siku hiyo analazimika ajibu, atoe maelezo. Kwa hiyo wa yauma yunadihim, siku atakapowaita Allah waja wake, fayaqulu, awaulize, madha ajabtumul mursalin, nimetuma mitume wangu kwenu, mumewajibu nini? Mumepokeaje ule ujio wao? Watajieleza. Kwa hiyo huo upande wa waliopelekewa mitume, na upande wa mitume wenyewe ndo aya hii inasema yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume wote aliyowatuma hapa duniani. Fayaqulu madha ujibtum, awaulize na wao mulijibiwa nini? Qalu, mitume watasema la ilma lana, sisi hatujui chochote. Innaka anta allamul ghuyub, Wewe Allah ndo unayejua siri za mambo yaliyofichikana, sisi hatujui kitu, sababu Allah ushahidi wote anao. Sasa wewe unaelezea elezea vipi? Pengine kwenye maelezo yako utaingiza makosa, kuna mambo huyaelewi undani wake. Allah ndo anayejua undani wa mambo, alimul ghaib. Kwa hiyo mitume watakuwa wako kimya, wanasubiri hukumu ya Allah, maamuzi ya Allah. Wakiulizwa madha ujibtum, nimekutumeni kazi kwa watu viumbe wangu duniani, mumejibiwa nini? Qalu, watasema mitume, la ilma lana, hatujui. Yani kila mmoja atasema sijui. Mimi naona nimeenda nimefanya kazi yangu mpaka muda umeisha, nimemaliza, nimeondoka. Siri za ndani baina yako na viumbe wako unazifahamu mwenyewe, sisi hatuna elimu yoyote. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Allah ndiye mtambuzi wa mambo yaliyofichikana ya siri siri. Siri sisi hatuzielewi. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, Muhammad, wakumbushe watu wako Allah alipomwambia Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik, ewe Isa, kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako na juu ya mzazi wako. Idh ayyadtuka biruhil qudusi, nimekusaidia kwa kukuletea Ruhul Qudus, Jibril. Tukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, ulikuwa unaongea na watu tangu utoto wako mpaka ukubwani kwako. Yaani wewe ulipofika duniani tu unaongea, ni neema ya Allah hiyo kakupa. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikma, kumbuka pia neema nyingine niliyokuneemesha, nilikuelimisha kitabu nikakupa na mbinu ya uongozi. Hikma ni elimu ya kuwaongoza watu. Wataurata wal Injil, halafu nimekuneemesha kwa kukupa vitabu viwili. Taurati ulikuwa unaijua na Injili unaijua. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, neema nyingine niliyokuneemesha Isa, ulikuwa unaumba unatengeneza kitu kutokana na udongo. Takhluqu, ulikuwa unatengeneza, minatini, kutokana na udongo, udongo uliotiwa maji unafinyanga finyanga, kahaiati tairi, udongo ule kisanamu cha udongo kilichotengenezwa kama umbo la ndege hivi fulani. Biidhni, ulikuwa unafanya maajabu hayo kwa idhini yangu. Fatamfukhu fiha, alafu unapuliza kwenye kisanamu hicho cha ndege cha udongo, fatakunu tayran biidhni, anakuwa ndege kweli, yuhai, anaruka kwa idhini yangu. Ni miujiza alopewa Nabii Isa. Watubriul akmaha wal abrasa, na ulikuwa unatibu vipofu na wenye magonjwa ya ngozi yasiyotibika. Biidhni, na hayo ulikuwa unayafanya kwa idhini yangu. Sio kwamba umesoma katika vyuo vikuu elimu ya tiba, kwa idhini yangu nimekuneemesha neema hizo. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, jengine nimekuneemesha Isa, ulikuwa unawafufua watu waliokufa kwa idhini yangu. Nakwenda kaburini, kaburi la siku nyingi, kazikwa hapo marehemu, anamtoa kaburini, anamuuliza masuala, anajibu, alafu anarejea katika hali ya ufu kwa idhini ya Allah. Wa idh kafaftu bani Israila, pia kumbuka neema yangu nyingine Isa, nilipowazuia wana wa Israeli anka, dhidi yako, yani walikukusudia shari, nikakulinda na shari zao, walikusudia kukudhuru, nikakuokoa kutokana na madhara ya viumbe. Ndio kafaftu bani Israila anka, nimekudhibitia mbinu njama za wana wa Israeli, zilizokuwa zimeelekezwa kwako. Idh ji'tahum, pale ulipokwenda kwa wana wa Israeli. Maana Isa ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo idh ji'tahum, ulipokuja kwenye taifa la Israeli, bilbayinati, na ukawaelezea hoja, dalili za wazi. Faqala alladhina kafaru minhum, waliokufuru katika wana wa Israeli wakasema, in hadha illa sihrun mubin, huu ni uchawi tu wa wazi, si mtume chochote. Mitume wengi wameitwa wachawi. Wa idh auhaitu ila alhawariyin, neema nyingine kumbuka Isa, nipopeleka wahai wangu kwa wale wanafunzi wako watiifu, watu uliowalingania wakakukubali. Niliwaagiza wanafunzi hao, an aminu bi wa birasuli, nyinyi niaminini mimi Mola wenu na mumuamini mjumbe wangu niliyemtuma kwenu. Kama kuna watu walikupinga, wengine walikukubali. Hao waliokukubali niliwaagiza an aminu bi wa birasuli, niaminini mimi Mola wenu na mumuamini mtume niliyemtuma kwenu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini. Washhad bi annana muslimun, na shuhudia Mola wetu kwamba sisi tumesilimu, sisi ni Waislamu, tumekukubali na tumemkubali mtume wako. Idh qala alhawariyun, kumbuka pia au kumbusha katika kitabu chako hichi Muhammad, hawa wanafunzi wa Isa waliposema, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, hal yastati'u rabbuka, hivi Mola wako anaweza an yunazzila alaina maidatan minas samai, anaweza Mola wako kututeremshia chakula kutoka mbinguni? Maida ni dining table, yani walikuwa wanaomba au wanataka chakula ambacho already prepared kinatoka mbinguni waletewe pale. Qala, nabii wao akaogopa dai lao hilo, maana linashtua kidogo. Akasema Nabii Isa, ittaqullaha in kuntum mu'minin, msiende huko, muogopeni Allah kama nyinyi ni waumini kweli, toshekeni na imani yenu, msidaidai mambo kama hayo. Mola wako anaweza kutuletea chakula kutoka mbinguni? Aliyeulizwa akasema, qala, akasema ittaqullaha in kuntum mu'minin, mcheni Allah kama nyinyi ni waumini kweli. Hebu shibisheni nyoyo zenu kwa imani, haya mambo mengine achaneni nayo. Qalu, wakasema hawa wanafunzi wanang'ang'ania hoja yao, nuridu an naakula minha, hatutanii, tunaomba seriously atuletee chakula. Nuridu an naakula minha, tunataka hicho chakula kije tule hasa, tugonge msosi. Watatmainna kulubuna, nyoyo zetu zipate kujikita, zitulie kwenye imani. Yani akitufanyia vitu kama hivyo tutazidi imani. Wanaalama, alafu jengine, faida nyingine tutapata kuthibitisha, tutakuwa na ilmu ya uhakika, an qad sadaqtana, kwamba yote unayotuambia ni kweli, kwamba wewe kweli ni mtume wa Mungu na taarifa unazotupa ni za uhakika. Tupate yakini, atufanyie kitu kama hicho, tupate yakini, imani zetu ziwe thabiti. Wanakuna alaiha minashahidin, na juu ya hicho kitendo hicho akitutendea Allah, sisi tutakuwa ni mashahidi wazuri tu, tutashuhudia katika yale unayotuhubiria, sisi tutakuwa tuko mbele katika kukuunga mkono. Kwa hiyo tunaomba hilo jambo kwa sababu maalum, na sababu zenyewe ndo hizo. Qala Isa ibn Maryam, Nabii Isa ibn Maryam akasema baada ya hoja za watu wake, basi akaelekea kwa Mola wake kuomba, Allahumma rabbana, ewe Mola Bwana wetu, Anzil alaina maidatan minas samai, na kuomba ututeremshie chakula kutoka mbinguni. Takunu lana idan liawwalina wa akhirina, iwe ni kama sikukuu, idi kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Tukio hili litabaki kama historia, litabaki katika nadharia za watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa ayatan minka, na hili liwe ni muujiza kutoka kwako utakaosaidia imani za waja wako. Warzuqna, alafu tuletee hizo riziki ewe Mola wetu. Waja wako wanaomba riziki wale. Wa anta khairur raziqin, na wewe Allah ni mbora wa kuruzuku. Kwa hiyo watu wameomba, nabii wao akawaonya vitu kama hivyo, jamani msiombe. Wakatengeneza hoja, wakasisitiza, wakakazia, mpaka mtume wao akamuelekea Mola wake akamuomba, ya Allah, tuteremshie kitu ambacho kwetu kitakuwa ni Idi, sikukuu, kitakachothibitisha imani za waja wako, na halafu ni riziki tu, turuzuku, wewe ni mbora wa kuruzuku. Qala Allahu, Allah akasema baada ya kuombwa na mtume wake, inni munazziluha alaikum, hilo jambo kwangu mimi sio zito, naweza kulitekeleza mara moja. Lakini mara nyingi watu wakiomba jambo kama hili, Allah huweka masharti. Watu wa Nabii Saleh waliomba watolewe ngamia kwenye jiwe ili iwe ni muujiza utakaowasaidia kuamini kwamba mtume wao Saleh ni mtume kweli. Allah akawawekea masharti, mnaomba hili jambo nitalifanya, lakini atakayekufuru baada ya kushakulifanya naleta adhabu. Sawa, wakaletewa ngamia, wakapewa na masharti ya ngamia, laha shirbun walakum shirbu yaumin maalum, maji yatakuwa kwa mgao. Huyu ngamia anakunywa maji sana, kwa hiyo siku moja ni zamu ya ngamia kunywa maji, siku ya pili ni zamu yenu, mchote mweke akiba kwa ajili ya kesho, siku ya zamu yake. Siku ya zamu ya ngamia msichote maji popote, kwenye kisima chochote, mto wowote, zamu yake. Na siku ya zamu yenu yeye hatokunywa popote, itakuwa ni zamu yenu kutumia maji. Wakakubali masharti, akaletwa ngamia. Alipoletwa wakashindwa masharti, ikawa ndo sababu ya kuadhibiwa, wakaangamizwa. Kwa hiyo na hawa wameomba, mtume wao kawaombea, kabla hajatekeleza Allah lililoombwa akaweka masharti, kawaambia qala inni munazziluha alaikum, Allah akasema mimi hicho chakula naweza kukuleteni, nitakuteremshieni, lakini faman yakfur ba'du, baada ya zoezi hilo atakaye kuja kukufuru, minkum, katika nyinyi, fa inni uadhibuhu adhaban, mimi nitamuadhibu adhabu ambayo la uadhibuhu ahadan min alalamin, sijapatapo kuitumia kumwadhibu yoyote katika viumbe. Naleta mlichoomba kwa masharti kama mlioyatoa, hoja zenu mlizojenga, lakini atakayekuja kukufuru kati yenu baada ya kuleta mlichoomba, nitamuadhibu adhabu haijapatapo kutokea, hajaadhibiwa yoyote katika viumbe. Huu ndo uhalisia wa panapokuja miujiza. Watu hupewa angalizo mapema, wanaokwenda kinyume ndo yanawakuta ya kuwakuta. Haya, tunaanza na aya 109. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume. Mahusiano ya aya tulizomaliza na aya tunazoingia. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Allah mtukufu alwasiyata inda dunuwil ajali, katuambia Allah tuwe na utamaduni wa kuweka wasia wakati ajali inapokaribia. Ukiona hapa huenda ikawa ndo safari, Weka wasia, wasia ambao utaondosha utata, magomvi baada ya kuondoka kwako, hasa kwenye masala ya mali na mambo mengine yanayotaalaki na familia au jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ametuagiza Allah tuwe na tabia ya kuweka wasia kifo kinapokaribia. Wa amara bitaqwallahi, na ameamrisha watu wawe na tabia ya kumcha Allah, kuishi kwa kufuata utaratibu, wajitahidi kuishi bila ya kufanya makosa, ndo takwa Allah, uishi kwa utaratibu ambao Allah anauridhia. Wasamaa wa taat, na ametuagiza Allah tuwe wasikivu na watiifu kwenye maagizo tunayopewa na viongozi wetu. Baada ya maelezo hayo, aqabahu bidhikri alyaumi almauhuli, aya zinazofuata Allah ametuhusia hayo tuyafanye kwa sababu ya faida yetu ya huko tunakokwenda kwenye siku inayotisha. Kwa hiyo ndo akahamia kutuelekeza haya mnayoagizwa mfanye hapa duniani kwenu, yote yana umuhimu baada ya nyinyi kuondoka hapa huko mnakokwenda. Tunafahamiana, tunapewa lessons za mambo mengi ya kijamii, utaona ya kawaida tu, na mara nyingi huwa tunayapuuzilia mbali mambo ya kitabu, tunafata mila na dasturi zetu. Haya ya kitabuni yanabaki kama yalivyo, hayatiwi kwenye matumizi. Ndio maana Allah mwisho akafungia kutuonya, nyinyi mtayadharau leo hapa, lakini huko mnakokwenda yanahitajika sana kwa faida yenu. Kwa hiyo amefuatisha Allah bidhikri al-yawmi al-mawhul, kututajia siku ambayo inatisha. Al-mukhif ni siku inayoogopesha, wa huwa yaumul qiyama, na hii ni siku ya kiyama. Alladhi, siku ambayo yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal-akhirin, hiyo siku tutakusanywa wote waliokuja mwanzo duniani hapa katika ulimwengu wa wanadamu mpaka watakaoondoka mwisho, tunakusanywa mahala pamoja siku hiyo. Liljazai walhisabi, kwa ajili ya malipo na hisabu. Panafanywa majumuisho ya vitendo vyako vyote ulivyovifanya kwenye maisha ulioishi, mazuri yako na mabaya yako, halafu unaangaliwa thamani ya unachostahiki kulipwa katika amali zako. Ndio hiyo siku yenyewe. Thumma dhakara, halafu Allah akataja almu'jizati allati ayyada biha abdahu wa rasulahu Isa, miujiza ambayo alimpa mtumwa wake na mjumbe wake Isa kama ni msaada wa kusaidia kukubalika kwake na watu. Wa minha, miongoni mwa miujiza aliyopewa Nabii Isa, almaidatu minas samai, ni chakula kilichoteremshwa kutoka mbinguni, kimepikwa vipi kwa vipi, lakini kimekuja chakula tayari kwa matumizi. Wa khutima suratul karimatu, na imemalizwa mwisho wake sura hii tukufu bibaraati sayyidi almasihi min da'wa aluluhiyya. Aya zake za mwisho sura hii ambayo ndo inaenda kumalizia zimezungumzia kuepukana mbali Nabii Isa mwana wa Maryam na suala la uungu ambalo hapa watu wanamtangazia hivyo, ni Mungu mkuu au mwana wa Mungu au anahisa katika uungu. Allah amemtakasa, yuko safi. Shubha hizo hazimuhusu Isa mwenyewe, lakini ni watu wenyewe wamejitengenezea. Hakuna mahala Isa kawaambia mimi ndo Mungu wenu niabudieni, wala hakuna mahala kawaambia mimi nina hisa katika uungu, wala hakuna mahala ambapo kawaambia mimi baba yangu ndo Mungu mwenyewe. Watu tu hujitengenezea mambo, fikra zao wakazitangaza na zikapata wapokeaji. Kwa hiyo sura hii imemtakasa Isa, hahusiani na hayo ambayo watu duniani wanayatangaza kuhusu yeye. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, siku ambayo Allah atawakusanya mitume.
Wote kwa ujumla wao aliowatuma hapa duniani. Udhkuru ayuha nasu, enyi watu kumbukeni, watu mliopo duniani sasa hivi kumbukeni au fahamuni. Dhalika al-yawm ar-rahib, hiyo siku, dhalika al-yawm ar-rahib, hiyo siku ambayo inatisha, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Hina yajma'u Allahu ar-rusula wal khalaiqa, siku ambayo Allah atawakusanya pamoja mitume aliyowatuma na viumbe wote aliyowaumba kwa ajili ya mtihani, almukallafin. Atawakusanya pamoja viumbe wake lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Yanahesabiwa walioyafanya, yanapigwa thamani, halafu walipwe wanachostahiki kulipwa. Fayaqulu, atasema Allah kwenye mkusanyiko huo, madha ujibtum, nyinyi niliyokutumeni kwa watu mumejibiwa nini? Nini mulijibiwa? Malladhi ajabatkum bihi umamakum, ni jawabu gani waliojibu umma zenu nilizokutumeni? Kwa hiyo kila mmoja ataulizwa kwa wakati wake. Hapa wamezungumzwa kama wanaambiwa wote, lakini kila mmoja peke yake anahojiwa kuhusu mazingira yake ya kazi. Mulipata jawabu gani nilipokutumeni kwenye umma zenu? Wama alladhi radda alaikum qaumukum, na nini walichokirejesha walichokujibuni watu wenu? Hina da'awtumuhum ila al-imani wa tauhid, pale mlipowalingania waamini na wampwekeshe Allah Mola wao peke yake, walijibu nini? Walichukua hatua gani? Wataulizwa. Kila mtume ataulizwa kwa wakati wake, mazingira yake, kakumbana na nini, ataulizwa. Jawabu ya wote Allah ameijumuisha. Jawabu ya wote, qalu, watasema la ilma lana, haya masala sisi hatuna elimu nayo. Kila mtu anajua kilichomsibu, lakini kwa unyeti wa siku hiyo watasema jawabu nzuri ni kusema hatujui, tunyamaze kimya, tumwachie mwenye kujua kila kitu, alimul ghaib. Qalu, watasema la ilma lana, sisi hatuna uhakika, hatujui, hatufahamu. Ai, maana yake la ilma lana ila jambi ilmika, kunasibiana kujua kwetu sisi na kujua kwako wewe, sisi hatujui kitu tukijifananisha na unavyojua wewe. Yani wewe unajua zaidi kuliko tunavyojua sisi, kama ilivyokuwa dasturi ya masahaba wa Mtume akiwauliza jambo, kama hawalifahamu walikuwa wanamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwenye hili Allah na mtume wake ndo wanajua zaidi, sisi hatujui. Kwa hiyo na mitume watatumia adabu hiyo mbele ya Mola wao, waseme ama masala ya hapa, kazi uliotutuma tulikumbana na changamoto gani, wewe unajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Kwa hiyo sisi mbele yako kama hatujui chochote, wewe ndo unayejua kila kitu. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, wakiulizwa mmejibiwa nini, watajibu mitume wote, la ilma lana illa ilma an la ilma lana illa ilmu anta a'lamu bihi minna, sisi hatujui zaidi ya vile ambavyo wewe unajua kwetu sisi. Yani kama kuna machache tunayoyafahamu, lakini hayakidhi haja, kwa ujumla wake wewe ndo unayajua yote na kila kitu. Innaka anta allamul ghuyub, wewe Allah ndiye mfahamu mwenye mtambuzi wa mambo yaliyofichikana. Mengine hata sisi yametupiga chenga hatuyaelewi, lakini wewe unajua kila kitu, kidogo na kikubwa. Kwa hiyo sisi mbele yako hatujui kitu. Yani taalamu ma la na'lamu mimma dhahara wa batina au wa batana. Wewe Allah Mola wetu unajua yale ambayo sisi hatuyajui. Taalamu ma la na'lamu, Unayajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Mimma dhahara wa batana, katika mambo yaliyokuwa ya dhahiri na mambo ya siri yaliyofichikana. Tulipoishi kulikuwa kuna siri nyingi ulimwenguni, hatukuzifahamu. Kwa hiyo wewe ndio unafahamu utandu na ukoko, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, wewe unafahamu. Kwa hiyo simply tunasema hatujui kama unavyofahamu wewe mwenyewe, wewe ndio unajua kila kitu. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi naye amesema, wa fihi dhaharun lishakwa wa raddun lilamri ila ilmihi ta'ala. Kauli hii fupi inadhihirisha kwamba hata na hawa mitume nao wana malalamiko yao, wana mashitaka yao, lakini pamoja na kwamba wana mashtaka yao, wameegemeza hili suala kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na maamuzi yake, wamemwachia mwenyewe. Bima laqau min qaumihim, wamemwachia Allah kwa yote ambayo wamekumbana nayo kwenye jamii zao, kwenye umma zao. Min alkhutubi wakabadu min alkurubi wattijau ila rabbihim fil intiqami minhum. Kuna maneno ya kifedhuli na jawabu mbaya mbaya walizokuwa wanajibiwa na watu wao. Kuna maafa mbalimbali waliofikishiwa na watu wao, njama, vitimbi. Yote haya wameyaelekeza kwa Mola wao mlezi, yeye ndo anayejua kuhukumu kilichojiri baina ya hawa mitume na watu waliotumiwa mitume. Wamemwachia mwenyewe. Yauma yajma'u Allahu rusula, siku atakayowakusanya Allah mitume. Fayaqulu madha ujibtum, awaulize nimekutumeni jambo, mmejibiwa nini? Qalu la ilma lana, watasema sisi hasa hatujui kama unavyojua mwenyewe. Innaka anta allamul ghuyub, kwa hiyo Allah ndiye mtambuzi wa kina wa mambo yaliyofichikana. Kwa hiyo wewe kumbukumbu zote umetunza, rekodi unazo, mambo unayafahamu, viumbe wako mwenyewe. Leo ni siku ya hukumu, tupo hapa, wewe fanya maamuzi yako. Idh qala Allahu, aya inayofuata, kumbusha hayo Muhammad katika kitabu hiki. Idh qala Allahu, aliposema Allah. Allah alisema kumwambia mtume wake, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryam, udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik. Panaanza kujibiwa hoja za watu wanaodai uungu wa Isa, na dalili zao ni kwamba eti kafufua wafu, kaponyesha wagonjwa wenye maradhi yasiyotibika, kafanya hivi. Haya yote anayeweza kufanya ni Mungu, kwa hiyo ye ni Mungu. Si mnasikia hizi watu wa dini nyingine wanavyofanya? Yesu ni Mungu mkuu na muokozi wetu, kisa atikafanya mambo yaliyokhalifu ada, kwa hiyo yeye ndo Mungu. Tunaelimishwa hivi, Allah mwenyewe anasema, Allah alimuambia Isa, na hii tuwe na ufahamu mzuri, alimuambia hili suala kama litafanyika siku ya Kiyama, lakini suala linalozungumzwa kwa kitenzi kilichopita kwenye Qur'ani lina maana ni uhakika liko hivyo. Idh qala, aliposema, maana yake atasema hivyo na hamna vinginevyo. Kwa hiyo Allah anasema, alimwambia Isa mwana wa Maryam, udhkur ni'mati, kumbuka Isa neema zangu, alaika, nilizokuneemesha nazo, wa ala walidatika, na kuna neema nilimneemesha nazo mama yako kabla we hujazaliwa, nimekuneemesheni we na mama yako. Sasa kuna watu duniani wanamwabudu Isa na mama yake, wamwita Maria mama wa Mungu.
Na huwa anaitwa Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Mariamu. Wanasema Maria mama wa Mungu. Mungu gani aliyezaliwa na Mariamu? Maneno mchanganyiko. Kwa hiyo maswali na jawabu zake mengi yatajiri siku hiyo ya Kiyama atakapowakusanya watu, lakini tunaambiwa kama yameshatendeka, kwa sababu ndivyo yatakavyokuwa na si vinginevyo. Kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako na kwa mama yako. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, yadhkuru taala, anataja Allah mtukufu, ma manna bihi ala abdihi wa rasulihi Isa, neema alizomneemesha nazo mtumwa wake na mjumbe wake Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake. Bima ajrahu ala yadaihi, kuna mambo yalikuwa yanatendeka kwa mkono wake Isa, lakini kwa idhni ya Allah. Sio kwamba Isa kafanya kwa ujuzi wake, ni miujiza. Allah kamwezesha mtume wake huyu kufanya hivyo vitu, hakufanya mwenyewe kwa ujuzi wake. Hivi vitu kavifanya, kaonekana Isa anafanya, lakini Allah ndiye aliyefanya kwa kumtumia kiumbe wake huyu. Minal mu'jizati, katika mambo ya miujiza, wa khawariqil adati, mambo yaliyohalifu ada ya maumbile, hayamo katika utaratibu wa kawaida kwenye maumbile yanafanyika, ndio yanaitwa miujiza. Ai, maana yake udhkur ni'mati alaika, kumbuka neema zangu nilizoneemesha kwako Isa. Fi khalqi iyyaka min ummin bila dhakarin, wewe mwenyewe kwanza, muujiza wa kwanza, nimekuumba wewe kutokana na mama tu bila ya ushiriki wa mwanamme. Ada ya kimaumbile hutokea mchanganyiko wa mwanamme na mwanamke, ndio ikapatikana mimba. Mimba aliyopata Maryam akazaa mtoto huyu hakupata kwa mwanamme yoyote, ni kwa uwezo wa Allah. Moja hilo. Kumbuka ulivyozaliwa, nimesababisha uzaliwe na mama tu peke yake bila ya ushiriki wa mwanamme. Wajali iyaka, nakumbuka neema yangu nyingine ya kujalia kwangu kukujalia wewe ayatan qati'atan ala kamali qudrati, wewe nimekufanya ni muujiza tosha wa ukamilifu wa uwezo wangu nilionao. Mimi naweza kufanya lolote, chochote, popote. Kwa hiyo nimefanya kwa uwezo wangu niliyoyafanya kwako. Wa ala walidatika, kumbuka pia na neema zangu nyingine nilizoneemesha kwa mzazi wako. Haithu ja'altuka burhanan ala baraatiha, wewe mwenyewe mtoto baada ya kuzaliwa nimekufanya ndo uwe hoja na dalili ya kumtakasa mama yako na aliyotuhumiwa nayo. Kaenda kwenye familia yake, wamemzoea anajitenga kwa ajili ya ibada. Mwisho wa ibada zake anaenda kwa jamaa zake, kabeba kitoto kichanga. Watu wakasema, ndo ibada zenyewe ulizokuwa unafanya hizi Mariamu? Baba yako hakuwa muhuni wala mama yako hakuwa malaya. We tabia hizi umezipata wapi za kutuletea mtoto nje ya ndoa na hivi? Allah akasema, nitakutakasa mja wangu Mariam, na huyu mtoto wako ndiye atakayekuwa ni mtakasaji wako kutokana na shutuma unazoshutumiwa nazo na tuhuma mbaya mbaya. Kwa hiyo nimekujalia wewe mtoto uwe ndio wa kumtakasa mama yako na tuhuma alizokuwa anatuhumiwa. Alikuwa msafi, hana tatizo lolote, hana tabia mbaya. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, Maryam mtoto wa Imrani ambaye hakuutumia vibaya utupu wake, ni msafi kabisa. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, alikuwa ni mtu mwema mcha Mungu, kasadiki maandiko ya vitabu vya Allah.
Maneno ya Allah na vitabu vyake. Wakanat min alqanitin, na mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa mbele katika taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe Isa, ja'altuka burhanan ala baraatiha, nikakufanya wewe ndo hoja na dalili ya usafi wa mama yako kwenye tuhuma alizotuhumiwa, hahusiki nazo. Mimma tahamaha bihi zalimun, nimemsafisha mama yako kwa kupitia wewe kwenye tuhuma walizomtuhumu nazo madhalim, watu wasiokuwa na imani ya Allah. Min alfahisha, walimtuhumu kafanya machafu akapata mimba ya peke yake, mimba ya ujari, wakati si kweli. Wewe ndo ulitumika kumtakasa mama yako. Waqala al-Qurtubi, na Qurtubi amesema hadha min sifati yaumi alqiyamati kaannahu qala, aya hii inazungumza sifa za siku ya Kiyama na yatakayojiri. Kwa hiyo kama kwamba Allah anasema udhkur yauma yajma'u Allahu ar-rusula, hebu kumbuka katika kitabu hichi au kumbusha katika kitabu hichi siku ambayo Allah atawakusanya mitume, na Isa ni mmoja katika hao. Atawakusanya mitume wake. Wa idh yaqulu li Isa, na ukumbuke pia atakapomuhoji Isa. Sasa atawahoji, atakaposema kumwambia Isa kadha wa kadha wa kadha, atamwambia Isa hivi hivi hivi. Wadhkur bilafdhi almadhi, na halafu kumbusha, pametumiwa maneno yanayozungumza kitenzi kilichopita. Idh qala Allahu, aliposema Allah, lakini atasema Allah siku ikifika. Inazungumza kwa lafdhi, tamko la madhi, idh qala, aliposema, takriban lilqiyamati lianna ma huwa atin qaribu. Hii kauli inatutanabahisha sisi kuona ukaribu wa siku ya Kiyama kwamba haiko mbali, kwa sababu ma huwa atin, kitu chochote unachoambiwa kinakuja, karibun, basi ni kiko karibu, maana yake ndo kitafika. Hata ukiambiwa kiko mabilioni ya maili na kinakuja kwa spidi ndogo, kitafika tu. Chochote unachoambiwa kinakuja, basi kiko karibu, kwa sababu kitafika.